Mpango kabambe wa ardhi wa Jiji la Mbeya pamoja na upimaji wa ardhi uliofanyika hivi karibuni katika eneo hilo, kamati imebaini kuwa mmiliki halali wa eneo hilo lenye mgogoro ni serikali, yaani halmashauri ya Jiji la Mbeya na sio kanisa la Gofa kama jinsi uongozi wa kanisa ulivyokuwa unadai. Matumizi ya eneo hilo lenye mgogoro ni uwanja wa michezo na kilimo mjini. Kamati pia imebaini leseni za makazi zilizotolewa kwa vipande vya ardhi vilivyopo karibu na eneo lenye mgogoro, matumizi yake ni kilimo, yani urban farming, hazipaswi kufanyiwa makazi ya kudumu. Lakini pia muda wa leseni hizo ni miaka 5. Kwa kuwa ni nia ya uongozi wa kanisa ni ujenzi wa makazi ya kudumu, hivyo hauendani na matumizi yaliyopo mahali hapo kwa mujibu wa mpango kabambe wa Jiji la Mbeya wa 2019-2039. Changamoto ambazo kamati imebaini ni pamoja na wananchi kuwa na uelewa mdogo na kutokujua sheria na taratibu mbalimbali za umilikishwaji wa ardhi, wananchi kujichukulia maamuzi bila kushirikisha serikali, viongozi wa serikali za mitaa kutokuwa na mikutano ya mara kwa mara kwa wananchi kuhusiana na mpango sahihi wa matumizi ya ardhi, baadhi ya watumishi na viongozi wa serikali za mtaa kukosa uadilifu na uamuzi na uaminifu katika utendaji kazi na kisha kusababisha migogoro.
Mimi nilikuwepo toka mwaka 1971. Ili eneo hili kuanzia pale barabarani ofisi ya mtendaji pale kuja huku chini tulipewa na mzee Kasimba kati ya mwaka kama sikosei 1972 73 hivi kama sikosei. Eneo lote hili tulipewa. Ilikuwa pori, yalikuwa matete huku. Hapa ilikuwa miti. Palikuwa hapapitiki. Hata mchana hapa walikuwa wanaua. Tulivyopewa sisi akina mama tukaanza kukata miti, kuchimba visiki. Hata mtoto mmoja wa dadangu alikatwa vidole viwili wakati tunakata kata ile miti. Tulisafisha kweli. Baadaye tukaona Isanga shule hatuna. Sasa tulikuwa tunalima mahindi, ngano, hata maharage. Sasa baadaye walivyokataza mahindi, tukageuza nani mazao mengine madogo. Baadaye ndio tukawapa, tukatoa eneo hili kwa ajili ya shule, shule eneo lote hili mpaka huku chini huku.
Labda niseme mimi ni mmoja wa watu tuliofyatua tofali za kujenga shule hii ya msingi Isanga, sio hizi zingine. Na maeneo haya yalikuwa ni njia zetu za kupita tunapoenda shuleni. Hapa chini ambapo mmeingilia nyinyi kulikuwa hakuna kitu. Mpaka kwa diwani anapokaa kule yalikuwa ni matete matupu mpaka kule kwa diwani. Ukivuka lile daraja kuja huku kulikuwa na nyumba za watu mpaka kule na mashine za kusaga, tulikuwa tunakuja kusaga huku.
Pole, ila nasikitika sana, na Mungu anajua kwamba nasikitika, na Mungu anasikitika juu ya hili. Limegharimu vitu vingi, limegharimu nguvu kazi. Kuna wajumbe wengine wamesimama pale, amesimama mwalimu wako, lakini amesema wakati na level aliona, lakini na akaniuliza, tukaongea, amesema anakiri wakati na level kwenye kikao hiki, mwalimu wako unaona amekiri. Lakini ninachosikitika mimi, serikali wanaosema waliweka mkataba, ni kweli waliweka mkataba, unaona wanasema waliweka mkataba. Nasikitika kusema kwamba waliweka nini mkataba, kwa sababu udongo waliokuwa wameuweka wao waliwagawia wananchi na wakafyatua tofali.
Kwa hivyo nakubaliana na hoja yako ambayo pia alisema ndugu yangu pale kwamba hata tukienda ushahidi upo. Sasa hoja ya ushahidi ya kwanza ni kuhusu umiliki.
Ndiyo.
Ikishaisha ya umiliki unakuja ya kudai fidia kwenye yale yale madai ya mwanzo kabisa. Unaandika kwanza, mimi ndio mmiliki halali, serikali imepokonya, nataka hoja ya ushahidi, kwa sababu mimi na wewe sasa hivi tutaenda pale, lakini kwa ajili ya mimi mbunge wako kujiridhisha tu ili niwe na amani kwamba mchungaji wangu Akienda mahakamani kwa kweli kesi hii anashinda.
Lakini pia
Lakini kwa maana ya kufanya maamuzi hapa ndani, kama ninavyosema, kuna pande mbili. Upande wa serikali unasema eneo lile halijawahi kumilikiwa na mtu mwingine yeyote, ni shule tangia. Upande wa hawa mashahidi wanasema wao walikuwa ni wamiliki halali na wamelitoa kihalali kwa kanisa. Eneo letu lile, hata tungetaka kuzungumza mpaka asubuhi, serikali imeshaleta andiko ambalo sisi hatuna. Sisi hatuna ramani ya kwetu pekee tunayo, wala ramani ya miaka ya 70 sisi hatuna, serikali ndio inayo. Miaka ya 80 sisi hatuna, serikali ndio inayo. Hata mwaka 2024 huu serikali ndio inayo, sisi hatuna.
Mkuu wa chuo cha Kilima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.